Asante sana, tunawashukuru kwa kuwa mmekuwa nasi katika nyakati zote na wakati wote ambao tunaoendelea kuhubiri Injili la Mungu. Tunawashukuru ninyi wote ambao mnatufuatilia katika njia zote na kokote ambapo tuliko Baba. Tunawashukuru kwa wakati wote, kwa muda ambao mnaojipatia. Siku zinakuja ambayo kuna siku ambayo tunazitegemea kama kuna ufufuko na kuna kifo, na ndiko tutakapojiuliza wakati mtu atakapokufa tutaenda wapi? Wakati tutakapofufuka tutafufuka tutaenda wapi? Ni ile ni kitu yenye kila mtu anaweza akajiuliza kokote aliko, sababu hii vitu ambavyo tunasema kila siku, kuna siku vitapita. Kila kitu kuna muda. Kama wanakuambia ya kama dunia itapita, kiliko mwanzo hakiwezi kosa na mwisho. Na ndio maana kwa siku ya leo nilipenda tukue na nyie tena mteme yetu na kukumbuka na kutafakari Mungu anapenda nini, Mungu anatutakia nini katika maisha yetu. Na ndio maana kwa siku ya leo unaweza ukajiuliza, kwa nini mimi ni hai leo? Sababu kuna wengi wamekufa, kuna wengi wameacha makazi zao, kuna wengi walikuwa na maobjektife ya mingi kushinda yako, lakini wametuacha. Kama wewe ni hai, Mungu yuko na wewe. Mungu anakupenda, na Mungu kama anakupenda inamaanisha iko na kitu anapenda kufundishe ili usikufe katika njia zilizo mbaya. Tunakuita tena kwa siku ya leo kusikiliza maneno ya Mungu, sababu wakati Mungu anatuita kila siku, si kwa nguvu yetu au si kwa akili zetu, hapana, lakini kuna neema iliyo juu yetu ambayo inatusaidia kuendelesha maneno ya Mungu na kutembea katika maneno ya Mungu. Na ndio maana tena mi najua ya kama kule kokote mliko muko natembea katika maneno, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha tunakosa mwelekeo kupitia watumishi wengi, kupitia manabii wengi, sababu watumishi wamekuwa wengi duniani, hatujue tufate wa wapi tuache wa wapi. Na ndio maana mwalimu njema tunampata kwenye Biblia, naye ni Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha kila siku, na wakati maneno tunapoyasoma au yenyewe inatuonesha mtumishi wa kweli ni nani, inatuonesha njia Yesu Kristo anazipenda, njia ya Mungu anapenda tupitie, ili siku moja tuokolewe katika maisha yetu. Ndiyo, kwa siku ya leo tulitayarisha kitabu ya Isaya, Isaya 59 verset premier. Ile ndio kitabu ambayo tulikamata kwa siku ya leo. Kwa Kiswahili mimi nashindwa kama ni bo, tutasoma na Kiswahili mpaka vile tunasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake kwenu, hata hataki kusikia. Ule ni Mungu wetu. Mungu wetu kila siku tunazoea kusema ya kama Mungu wetu hapendi dhambi, hapana, hapendi kibaya. Na ndio maana wanasema hapa, aseme haina kusema mkono wake hapendi kukubariki. Mungu yuko pale juu anapenda kubariki. Mungu yuko pale juu anapenda sikie maombi yako wakati unapoomba, wakati unapomulilia, anashukuru sana. Lakini kuko kitu moya kenye kinakutenga na Mungu, sababu kama tunakumbuka sije yetu kizi tulianja ku mwito wa Mungu. Mungu wakati anapotwita anasema ya kama tuje kwake. Ya pili tulisoma ni nabii wa uongo. Manabii wa uongo wamekuwa wengi, wametapeli watu, wamewaibia watu. Ile njo teme yenye tulikuwa nayo. Sasa hii nayo inatuonesha ya kama wakati Mungu anapotuita kuna vitu vingi anapenda tupatie, kuna njia nyingi anapenda tuoneshe, na ndio maana anatuambia aseme haiko kusema mkono wake ni mzito kuliko kukusaidia. Hapana, Mungu iko na njia yoyote yenye anaweza kukusaidia. Mungu iko na sikio, anapenda sikie maombi yako, lakini dhambi zako zimeacha hakusikiliza tena. Na ndio maana anasema ya kama dhambi zenu, maovu yenu ndiyo inaacha afanye na asikie maombi yetu. Na ndio maana tunaweza tukajiuliza, dhambi ile Mungu iko nasemea ni dhambi gani?
Nilisema ya kama huko pastere mwana nilimfuata katika group, sijui kama na wengine walipata ile message, wakati pastere anaposema seme hatuna droit ya kuambia mwenye zambi ya kukuwa saa venye donc kumwambia ya kama atubu, sababu hayue kama kutubu ni nini, hayue Mungu kama anataka nini. Yeye anawazaka tu kufika tu kwenye pastere, pastere niliiba, pastere. Yeye anatoka pale anasema sio akose nimetubu. Anatoka pale oh, nilizini, nilisema uongo, ndio anatoka pale sasa nimefanya nini, nimetubu. Ile njo kutubu yenye watu wanayua. Me kutubu yetu yenye tulitaya Mungu sana tuita sasa tuende tukatubu. Ni wakati umejua ya kama ile njia ulipitia ni mubaya, unafika kwenye Mungu na mwambie hizi njia zote za dhambi mimi nafanya nini kwa njia leo mimi nakufuata. Ile njo kutubu, bila kusema sio unaenda fika kwenye pastere tubu tubu, unarudia tena kesho unakuya tena unafanya paka vile. Hapana, haiko ile njo kutubu. Kutubu ni wakati umejua ya kama ulikuwa mkibaya. Ukishajua ke ulikuwa mkibaya, unajireconnaître, unafika kwenye Mungu. Nasema msee, kwa njia leo ndakufata, ndatumikia njia zako ambazo unazopenda wewe. Ile njo kufanya nini? Njo kutubu. Donge mtu mwenye haezi rudia kule kwenye alitoka. Juu niwaulize, eske kweli mtu anaweza tapika tena unakula vile venye ulitapika pale? Na ndasema ni si kweli. Juu zambi ni kitu kibaya ulikichukia. Sasa tena kile kitu kibaya utakirudisha tena ukikule. Mimi nawaza hapana, dema pale, mimi nawaza hapana, sijui kama na wengine ni namna gani. Me Mungu anasema sasa iko tayari kutusikia. Ndiyo tuendelee, verse 3 anasema, kwa maana mikono yenu imetiwa uchafu kwa damu na vidole vyenu vimetiwa uchafu kwa uovu. Mungu aseme hatusikie, haiko juu ya vitu vya mingi sana vyenye vinacha hatuchukie, anatuchukia hapana. Anasema ya kama mikono yenu imeshika damu, shukuko na wengine mwenye anaitikaka mwenzake wamuue, yeye na nayua njo unabeba na ile damu ya ule mtu mwenye alikufaka, juu ulishirikiana na bauaji na wewe uko muuaji. Njo anasema sehemu mkono yako iko na damu, na kama ile damu haiyapanguziwa hakuna njia yenye Mungu atakusikia. Na ndio maana anakuita seme ukatubu. Ile njo mwito yenye Yesu Kristo anatuita. Ndiyo tukamate 4 nasema, hapana mwenye kushitaki kwa haki, wala hapana anayeteta kwa kweli. Wanasema ya kama hii midomo yenu imekuwa mkusema bongo, hakuna mwenye iko nasema kweli, hakuna mwenye anapenda pitie munjia ya kweli. Nyi donge watu wote biko nafanya nini? Biko nasema uongo. Bale ni venye kutembea mzambi, wenye hawatasikiliwa na Mungu. Anasema seme ya kama ile midomo njo nyiko na shida, kupitia ile midomo yako hapendi kufanya nini? Hapendi kukusikia. Juu uko na ena uko nasema bongo, uko nasingiziana, we kusema bongo ni kawaida kwa maisha yako. Na ndio maana wanasema ya kama kuko siku yenye Mungu anafanya nini? Anashindwa kukusikia juu ya ile bongo. Haupendi kukuwa mshuhuda wa kweli mpaka bongo. Na ndio maana mimi nakwambia ya kama hakuna mbingu ya waongo, hakuna mbingu ya wenye zambi. Ndiyo wanatumaini mambo bule na kusema uongo, wanapata wabuibui. Tunaweza ishia pale tu, je pense que haina kusema tu twende tu mpaka mrefu, me kifupi kenye kiko pale ni kupitia uongo, sababu ni usiku, mtanisamee kusoma nayo haina fasili, hapana. Ndiyo, na ndio maana mimi nawaambia ya kama wakati ungali natembea mzambi, hakuna mbingu yenye utaingia kamo, hakuna Mungu mwenye atakupokea katika zambi. Na ndio maana kama Yesu Kristo alikia duniani, alikuya kufa ni juu ya zambi, ni juu aokoe watu, ni juu atoe watu katika zambi. Hakuna objectif nyingine yenye Yesu Kristo alikuia. Yesu Kristo hakukuya juu atugabulie magari. Yesu Kristo hakukuya juu atugabulie sijue mabunyumba. Hakukuya juu atupatie mamariage. Me alikuya juu atusepare.
Sababu wakati mama atakapoamini, atakapookoka, atajitenga na mwanaye. Na ndio maana bana tunajua ya kama Yesu Kristo alikia gabula batu. Juu kama nyumba mbili mnakuwa watu wenye zambi, mwingine mwenye zambi, mwingine mwenye haki, habatapatanaka pana. Sababu mwenye zambi anapenda uende kuzambi, mwenye haki anapenda utembee katika haki. Hakuna ushirikiano, hata kama ni familia, hakuna tena ushirikiano wa kutembea katika boga wa Mungu, hapana. Na ndio maana kwa siku ya leo mimi nakuita, mimi nasema ya kama Mungu anatupenda, na kama Mungu anatupenda, anapenda tuokolewe, anapenda awe nasi katika nyakati zote katika maisha zetu, anapenda tuokoe ili siku moja tumtumikie na tumuabudu kwa kweli, sababu Mungu ni esprit, mais il faut tunamwabudu kupitia esprit naye. Na ndio maana unaweza itika uokolewe na Mungu, unaweza itika uwe mwana wake, sababu Mungu amekupenda. Baba, kama leo Mungu amekupenda, unaweza kuitikia yule mwito ambao Mungu anakuitia. Tunawashukuru katika jina la Yesu wote watapata, na Mungu atembelee mmoja pamoja, ili watu wote wapate kusikia hii neno na hii neno uipartage magrupe mbalimbali. Ndiyo, asante sana, mimi nawashukuru